Na mtazamaji, serikali kuu na zile za kaunti zimeombwa kuingilia kati na kutatua mzozo wa maji katika kampuni mbili za maji za Murang'a. Kampuni ya Muwasco na Muswasco zinazozania usambazaji wa maji katika miji ya Maragua baada ya ujenzi wa bwawa la Maragua. Na wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka eneo bunge la Maragua, walisema miji ya Maragua na Kenol ni baadhi ya maeneo yanayokuwa kwa kasi mno, lakini haijakuwa na usambazaji mzuri wa maji. Viongozi hao wamekashifu kile walichotaja ni kama huduma duni kutoka kwa kampuni ya maji ya Muswasco. Mbunge wa Maragua Mary Wamaua anaomba kutatuliwa kwa mzozo huo haswa baada ya bwawa la Maragua lililogharimu serikali milioni 800 kukamilishwa.
As we demand that we would want the board of Muswasco to be changed so that we can get a new brand of members, it is because we feel that we are not getting the services that we need as per the constitution. It is between 33 and 40% water provision. Therefore, the more than 60% of people in Maragua constituency, they are denied their constitutional right to get clean and safe water for drinking.
Hii kampuni juu imekuwa na eneo kubwa sana, iko na 3 constituencies, iondolewe mbili ibakishiwe moja. Our constituency ipatiwe water service provider mwingine mwenye ako na capacity ya kupatia watu wa Maragua maji.
Wa Maragua wanateseka na wanatakiwa advantage ya kuambiwa kwamba wako na maji ya kutosha. Ukweli wa mambo ni kwamba maji haipo.
Tukipatia constituency ya Maragua maji, hao watu wakaaji wa Maragua watajisaidia na watajiweza, na zile shida dogodogo wanakuanga nazo tunajua zitaisha.